Swala la bei ya mazao tangu tuanze mfumo wa stakabadhi ghalani imepanda sana, isipokuwa mwaka huu kwenye mbaazi. Nakubaliana mbaazi mwaka huu bei ni ndogo mno, na imesababisha na kushuka kwa bei ya soko la dunia, sio kwetu tu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kidunia Tanzania imekuwa ya tatu kwa kuzalisha mbaazi nyingi mwaka huu, na soko la dunia imeshuka. Wote kama mnavyofahamu kilimo, na mimi ni mkulima na mimi nimezaliwa kijijini, nafahamu swala la mazao ikitokea bei ya dunia ikashuka na kuwa hakuna ujanja, kwa sababu mfumo wa stakabadhi ghalani ni mfumo ambao uko wazi kidunia nzima. Tunapotangaza mnada, nchi nzima, dunia nzima wanaona kwamba Tunduru kuna mbaazi zinauzwa leo, wanaomba watu kutoka nchi yoyote ile. Kwa ndugu zangu, mkiona bei imepungua sasa hivi kwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani, wala hamna sababu ya kumtupia lawama mtu yeyote. Mjue kwamba dunia nzima zao hilo mwaka huu limeshuka bei. Lakini mmeona sasa hivi hata kwenye korosho kuna miaka sasa hivi tunaenda mpaka bei ya 4,000 ambayo mimi nimekaa Tunduru hapa muda mrefu kwenye kidara ya kilimo hatujawahi kupata wakati mwingine 3,000 4,000 kwenye korosho. Tulikuwa tunauza shilingi 500 600. Lakini mfumo wa stakabadhi ghalani japo mwanzoni ulipigwa vita sana, lakini umekuja kuleta matumaini makubwa sana kwenye upande wa bei. Kwa hiyo ndugu zangu, bei za mazao huwa zinashuka na kupanda kulingana na soko la dunia. Kwa hiyo lile mkisema mlaumu mtu yeyote, na kama soko la dunia imeshuka, wewe unafikiri utapeleka wapi? Baadhi tunapeleka India. Kule India bei imeshuka. Hakuna namna yoyote ndugu zangu, lakini niwaombe, kilimo kina kitendawili kikubwa sana. Unaweza ukaacha kulima mwaka huu ukasema bei imeshuka, atakayelima mwakani yeye akapata bei kubwa. Mimi naombe tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kulima bila kujali kwamba bei mwaka huu ilikuwa ni ndogo. Utaacha, utakuta wenzako waliolima wao wamepata mazao bei kubwa kuliko wewe uliyeacha kulima. Kwa hiyo naomba tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kulima bila kuchoka. Swala la bei hili linategemeana na hali halisi kama nilivyosema soko la dunia. Lakini pia tuendelee kuunga mkono mfumo wa stakabadhi ghalani kwa sababu ni mfumo wazi kabisa ambao unaonyesha dunia nzima namna mazao yanavyouzwa na inaleta bei kubwa sana.